Akili.
Umeona? Umeona? Mwendo wazimu lakini Dar es Salaam umefika. Basi sasa tuondoke nyumbani ndugu yangu.
Unasemaje?
Twende kwanza nyumbani, twende kwanza nyumbani.
Unasema nyumbani?
Eh, twende kwanza.
Twende akili.
Za asubuhi.
Situmii.
Za asubuhi.
Unasemaje?
Mangu! Mangu chizi! Chizi!
Unasemaje? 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 Unasemaje?
Mangu ya chizi msamehe.
Wewe.
Huyo chizi msamehe.
Msamehe kitu gani?
Chizi huyo.
Wewe Pili.
Msamehe. Sabina. Pili. Msamehe huyo chizi. Naomba kuja ndani msamehe huyo chizi. Sabina.
Pili.
Mwachie huyo chizi.
Pili.
Sabina.
Usinifanye kitu kibaya.
Sabina.
Usinibake.
Sabina.
Usinibake.
Njooni. Mungu mwachie huyo chizi. Mwache.
Kuna nini hapa?
Mwache huyo chizi. Mwache.
Bake.
Kafanyaje mkoani?
Huyu mmemtoa wapi huyu?
Kitu kibaya.
Ah, subiri kwanza maana naona mmeshikana tu mimi sijaelewa shida nini.
Unijibu, huyu mmemtoa wapi?
Kaletwa na babu mkoani huko.
Humu ndani choo kiko wapi?
Choo kile pale.
Sasa mnisikilize vizuri nyie wote.
Usinifanye kitu kibaya.
Sawa? Huyu amejisaidia chumbani kwangu.
Usinibake.
Chumbani?
Chumbani kwangu ajisaidia huyu.
Mazito, tumeletewa dishi jingine.
Sasa nyie na mnisikilize vizuri.
Usinifanye kitu kibaya.
Sasa nyie mtafua yale mashuka. Nyie wewe, sijui huyu chizi wenu sijui ndo nani, mimi simjui. Ndo namuona leo mimi. Jue.
Ah, kama sifui dapili.
Mashuka ekewe babu mgeni ayafue. Si ndo mgeni wake na ndo atakayefua, tufui shuka sisi hapa.
Haya matatizo ndo alikuwa anayataka.
Mimi ndo yaani mimi sifui tu, labda tu niwaambie ukweli. Kaka yangu utanisamea. Shuu, utanisamea. Mimi siwezi kufua mashuka kinyesi cha mtu mzima kama huyo. Kwa elini.
Babu mgeni ndo afue mashuka, si ndo katuletea mgeni.
Eh, ndo atawajibika. La pili mimi sifui.
Hamjui vizuri. Msinifanyie mchezo na mke wangu sawa? Sio kesi anafua afu nyie mnakuja machafua afu na chizi wenu sijui ametokea wapi.
Katuletea sheta lingine. Yaani yetu tunashindwa kumudu, tumemshindwa, anatuletea boga jingine. Check kusikia alisikii, sijui zezeta, sijui vipi. Ndo mambo gani jamani? Mimi nishachoka. Kama leo kanya kwa shuu, kesho kutwa tena kuja chumbani kwangu kuja kunibaka.
Nimechoka jamani, haka tafuteni uwafaka tu.
Hivi Dapili, tunafanyaje kuhusu babu yako? Maana unaona matatizo kila siku yanazidi kuongezeka.
Asa wewe unachowaza ni nini? Hebu ndio ufurahia kwanza, ndio kwanza anakuja kufua mashuka ya mkizu yake huko.
Sawa, ndio tutafurahia nafua mashuka. Je, yule kaka wa watu unafikiri atatufikiriaje? Sasa tunaona kama vile sisi ndio tumewatuma wazee jamani, kumbe maskini Mungu hatujui lolote.
Wewe hujui tu kwanza wazee wamekutana, sijui kamtoa wapi yule. Ndio kwanza asikii. Ukimwambia kitu yani ndio kwanza anakuambia kingine.
Kwanza mzee mwenyewe yuko wapi? Maana nina hamu naye hapa arudi akutane na ule mzigo. Yaani nina shauku.
Haya, nisharudi, mnasemaje? Maana nasikia tu atarudi atarudi. Haya, nimerudi, mnasemaje?
Kwanza babu leo na zawadi niseme sijui yani leo na furaha babu.
Zawadi gani? Wewe umeanza kunipenda lini? Umeniwekea sumu?
Yaani leo nimefurahi tu kuna zawadi yako.
Alete hiyo zawadi nione.
Nikwambia kitu babu. Yaani unapolopoka, watu kacharuka kama mbu mjaleti, ukimaliza babu yangu una mzigo ule. Umeona ule?
Alafu Sabina, kuwa na heshima. Unavoongea angalia kauli zako unazitoa. Kwanza unaongea na nani? Mimi sio vijana wenzio au ni wenzio mnaokaa kule mnakula visungula, sio mimi.
Sasa babu mwenyewe ujiheshimu, nitakuheshimu nini?
Sasa wewe kuwa na heshima, usiniambie mimi hivyo.
Bwana nisikilize nikwambie. Wewe hapo bwatuka fanyaje utafua mashuka yale ya kinyesi cha mtu wako. Mtu wako, kiziwi yako, dishi lako, poyoyo lako limeenda kunya kwenye chumba cha watu. Si unanielewa?
Yaani bwana Mshindo kaacha choo kaenda kunya chumbani kwa mtu.
Breaking news. Mzigo ule nenda kaufue.
Tumesema hivi alichokifanya ndugu yako tena kwa mpangaji wetu. Mashuka yale pale.
Mimi ndo nishachoka na ndo nishamaliza.
Kwa hiyo Mshindo kaenda kunya kwenye chumba cha mtu.
Ndio maana yake.
Maswali ya nini kafue?
Nyinyi mpo wapi? Muda huo nyinyi mpo wapi? Nyinyi mjui kama yule ana matatizo, nyinyi muda huo mpo wapi? Alafu wewe pili.
Yule ni mtoto wa kufungwa nepi babu wewe.
Wa pili wewe. Do. Yaani Mshindo ndo shoti shoti yake ya Mungu. Wewe kweli mtu kaache choo unaenda kunya kwenye chumba cha mtu? Do. Bwana Mshindo. Bwana Mshindo wewe.
Bibi.
Eh, safi vipi ndugu yangu? Fresh. Eh, wewe bwana nipe kwanza kaifa kwanza. Nasikia umepigwa kisa nini? Kakuumiza?
Unasemaje?
Na aliyekupiga kakuumiza au imekuwaje?
Alinipiga.
Eh.
Eh, kanipiga, kanipiga.
Huyu ipo ndani.
Yupo ndani. Kanipiga.
Wewe Kimwendo!
Kanipiga.
Kimwendo! Kimwendo! Hebu njoo hapa.
Kanipiga, kanipiga.
Wewe unajifanya bondia sasa utapambana na mimi leo. Wewe si bondia? Wewe unajifanya mpambanaji sasa utakuja kupambana na mimi. Njoo hapa nakuita. Naomba nieleze kitu gani kilichofanya mpige ndugu yangu. Nieleze mapema bwana, nitakuumiza bwana. Mimi nitakupiga bwana.
Hivyo mzee wewe. Wewe chizi mwenzako huyo.
Wewe shika adabu yako, yule sio chizi. Sema kaka uchi yule.
Nisikilize kwanza basi. Yule chizi wako ajisaidia chumbani kwangu.
Kanipiga.
Wapo nyie?
Wewe kwanza huyu sio chizi. Chunga ulimi wako. Koma kabisa. Jua kabisa unaongea na nani? Huyu chizi huyu, ushamwona katoka uchi.
Sio chizi yes, au sio?
Kanipiga huyo.
Humu ndani choo kiko wapi?
Choke kule.
Amekuja mmoja kusaidia chumbani kwangu.
Sasa ndo mpige.
Sasa wewe mzee utafua.
Wewe mimi hapa afui mtu na kwa sababu umemwonea lolote wote tena mimi usinipige mabichi.
Wewe unasemaje wewe?
Mimi babu kijana ndugu yangu nisumbuke kwa lolote.
Wewe.
Wewe Mshindo njoo.
Wewe. Wewe.
Kakupiga je kupiga. Mshindo kakupiga je kupiga.
Kanipiga.
Kakupiga.
Kanipiga.
Njoo nieleze Mshindo. Njoo nieleze bwana.
Nataka talaka yangu.
Eh?
Talaka sita. Ndio kanipe talaka yangu.
Una akili? Mshindo, una akili timamu kwa?
Ndio kanipe talaka yangu.
Hebu toka hapo bwana, toka hapo.
Wewe Mshindo, wewe Mshindo, wewe Mshindo.
Talaka yangu. Nataka sita. Nataka talaka yangu.
Wewe chizi nini wewe? Wewe Mshindo mpiga bwana.
Ndio kanipe talaka yangu. Nataka talaka yangu.
Da, wewe kweli mgonjwa wa kumbukumbu. Kashapoteza kumbukumbu anahitaji talaka tena. Mkashenyentani huko huko. Yaani wote matara wamekutana wote wawili.
Ongea kuhusu nyinyi. Mimi si nimefukuza huyu. Ah, wewe bwana nisikilize bwana Kirodio.
Wewe nenda. Nisikilize kwanza babu, ngoja kwanza babu.
Kirodio nisikilize.
Babu.
Mimi huyu mtu simtaki. Niongee mara ngapi ndio nielewe kama mimi simtaki kwenye nyumba yangu?
Kwani tatizo nini babu?
Tatizo nini? Vipi mtalalaje chumba kimoja wanaume wawili? Wewe bwana ondoka kwanza, una mchezo mbaya kutoka na kanga asubuhi. Ondoka bwana.
Kwani wewe mzee kuna nini?
Babu.
Sio mzee kuna nini? Mimi usiniambie masuala kama hayo. Wewe utoke na kanga na mimi nitoke na nini? Anatakiwa kutoka na kanga mzuri baba mwenye nyumba. Wewe nani hapa?
Kumbuka umenifukuza mara kwanza.
Bwana ondoka bwana Kirodio. Mtoe ndugu yako.
Babu, babu.
Mtoe ndugu yako bwana Kirodio.
Shida kubwa nini? Shida kubwa.
Shida kubwa ni mimi simtaki huyo mtu. Kwa nini mnaning'ang'aniza?
Mimi huyu ndugu yangu sasa.
Kajenge kwako basi ukae naye Kirodio. Ondoka naye bwana.
Oa mwanangu, subini uondoke.
Ngoja kwanza babu. Ah, rudi hapa wewe, rudi. Rudi. Babu nisikilize kwanza babu. Hebu wewe nipite kwanza. Hebu ngoja kwanza.
Ngoja kwanza. Jieleza vizuri unachotaka kuzungumza. Sio pita pita nenda.
Mimi nataka nijue shida ya kumfukuza yeye huyu nini.
Haya niambie wewe. Mimi huyu bwana ana tabia zake chafu. Wewe uwezekani asubuhi wote mnalala humu ndani wanaume watupu. Yeye anaamka na msuli anakuja nje. Sasa tumuelewe vipi? Haya, mwanamke nani kwa na nyinyi? Maana yeye anaamka na msuli kitumbo wazi. Wewe unaamka kifua wazi. Mwanamume nani mwanamke nani humu ndani?
Basi mimi nitamkanya hata toka tena na hiyo mkanga.
Hayo
Eh?
Mimi nitamkanya huyo.
Sio mkanye bwana, mimi simtaki bwana.
Ah, babu wewe nisikilize mimi, wewe nenda ndugu yangu. Sawa? Wewe nenda. Babu, shida nini kwani? Mimi hilo tatizo lake hilo mimi nitalisave hilo. Hatarudia tena.
Mimi nakujua wewe.
Ndio.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Mimi wewe ndo unayekuelewa.
Ndio.
Huyu bwana mdogo wewe ndio ulomleta.
Sawa.
Na mimi mchezo huu nishakataza. Sasa una lolote la kunidanganya mimi, la kunishawishi labda na yeye akakaa.
Ah, mimi hamna, sikiliza babu. Yule achana naye, mimi yule namaliza hata kufuletea tena fujo yule. Achana naye yule. Wewe chukua hii hapa hii, nenda kwanza maeneo.
Wewe ndio maana unajua Kirodio mimi wewe nakuelewa sana. Ila huyu mwau wako umemleta wewe. Naomba heshima iwepo. Heshima ifuate mkondo wake. Anaamka na kanga yeye kama nani nyumba hii.
Hatarudia tena wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nishamkanya hatarudia tena.
Basi niache nikale kikali kwanza.
Hamna shida babu.
Hamna shida. Wapi jamani? Wapi mnaenda? Wapi?